The only thing that has truly served as an anchor of the United States of America is that we have been, and by the grace of God, we always will be, a Christian nation. I'm not saying you have to be a Christian to be an American. I'm saying something simpler and truer. Christianity is America's creed. Our country's major debates have always centered on how we could best as a people please God.
Wapendwa wa Mwenyezi Mungu, Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu mwingi wa rehema na fursa hii ametupatia ili tuendelee na mfululizo wa uchambuzi wa kitabu cha Pambano Kuu cha Ellen G. White. Ndio maana tunasema huu ni wito wa kulielewa Pambano Kuu. Liko somo jingine tena lenye kichwa kinachosema Zama za Giza la Kiroho. Zama za Giza la Kiroho. Hili somo limejengwa katika Pambano Kuu sura ya 3, Zama za Giza la Kiroho. Ninayekualika katika majifunzo haya ni mimi mtumwa wa Mwenyezi Mungu, Mchungaji Fulgence Mangosongo wa Kanisa la Waadventista wa Sabato. Karibu tuendelee kujifunza, lakini kwanza tuombe. Baba mwema, tuko mbele zako, tunajiweka wakfu. Asante kwa kuwa malaika zako wanatuhudumia. Mapenzi yako yatimizwe kwa jina la Yesu, amina. Zama za Giza la Kiroho. Nabii anasema hivi katika Colporteur Ministry ukurasa 127, 126, 126, 127. Katika Publishing Ministry ni ukurasa 358 paragrafu ya kwanza. Nabii anasema kitabu cha Pambano Kuu kinapaswa kusambazwa kwa wingi sana. Kimesheheni simulizi ya wakati uliopita, wa sasa na wakati ujao. Katika uchambuzi wake wa matukio ya mwisho ya historia ya dunia hii, kina ushuhuda wenye nguvu kwa niaba ya ukweli. Nina shauku zaidi kuona kusambazwa kwa kitabu hiki kuliko kwa kitabu kingine chochote nilichokiandika, kwa kuwa katika kitabu cha Pambano Kuu ujumbe wa mwisho wa onyo kwa ulimwengu wote umetolewa kwa uwazi zaidi kuliko katika vitabu vyangu vingine vyovyote. Huyo ni Ellen G. White akiwa ameongozwa na Roho Mtakatifu, anasema katika vitabu vyake vyote alivyowahi kuviandika, kitabu cha Pambano Kuu kisambazwe kwa wingi sana, isambazwe kwa wingi sana. Swali ni hili: kama viongozi wa kanisa, wachungaji, wainjilisti, wazee wa makanisa, tunawaongozaje washiriki kusambaza kitabu hiki kwa wingi sana? Tunawafanyiaje wepesi ili wasambaze kitabu hiki kwa wingi sana? Kama familia, mtu mmoja mmoja, una mpango gani wa kusambaza kitabu hiki kwa wingi sana, kuitikia mwito huu mtakatifu wa kusambaza kitabu cha Pambano Kuu? Na nabii ameeleza kwa nini kisambazwe kama tulivyosoma kwenye nukuu hii. Waweza kuirejea tena katika skrini yako ili uweze kuona kwa kina kwa nini kitabu hiki kisambazwe sana. Kwa hiyo kitabu hiki kinapaswa kusambazwa kuliko vitabu vingine vyote. Hapa nina kitabu cha Pambano Kuu. Hili ni toleo la Ufunuo Publishing House, na tulikuwa tukikinunua kitabu hiki kwa shilingi 10,000. Sasa bei imeongezeka kwa asilimia 140. Sasa ni 24,000 kitabu hiki. Hapa nina kitabu kingine cha Pambano Kuu. Hiki kinatokea Kenya na kinaprintiwa Ujerumani. Kitabu hiki kinauzwa kwa shilingi 7,000. Yaliyomo humu ndiyo yaliyomo humu, hakuna kilichopungua wala kuongezeka. Hoja ya msingi ni usahihi, hakuna kuongeza, hakuna kupunguza. Lakini kinatoka wapi, kinazalishwa na nani, sio hoja ya msingi. Maadamu ni kopi ama ni tafsiri ya toleo halisi la kitabu cha Ellen G. White kile cha Kiingereza. Sasa basi, nikiwa na 24,000 ambayo inaniwezesha kununua hiki kimoja, hiki ninaweza nikanunua vitatu.
Unaweza ukapima mwenyewe kati ya hiki na hiki, kitabu kipi hapa kitakusaidia wewe kutimiza agizo hili la Mungu kupitia nukuu hii ya Ellen G. White kwamba kitabu cha Pambano Kuu kinapaswa kusambazwa kwa wingi. Nisambaze kimoja ama nisambaze vitatu na chenji inabaki. Hivyo ndivyo Mungu anavyotutaka tusambaze kitabu hiki. Sasa sijui kama tunazingatia kwamba tunapaswa kuhakikisha kitabu hiki kinasambazwa zaidi. Maana yake hata uongozi wa kanisa unawajibika kuhakikisha unaondoa vikwazo ili kitabu hiki kisambazwe kwa wingi kama majani, na sio kuweka kikwazo. Anayeweka kikwazo huyo atakuwa sio mwenzetu, atakuwa ni pandikizi. Maana majesuit ndio wana hasira na kitabu cha Pambano Kuu, na isiweze, tusishangae kuona vipingamizi vingi. Kitabu cha Pambano Kuu hakipatikani kwa urahisi, mara bei inapanda na kadhalika, au kisiwepo kabisa. Hili ni pambano, na tunapoomba tuombe kitabu hiki kipatikane kwa wingi, kiwe kinatoka Kenya, kinatoka Tanzania, vitabu hivi vipatikane kwa wingi, tusambaze kama majani. Huu ndio wakati wa kuanza kupunguza mali zetu, kuuza mali zetu. Tatizo la kuto kuuza na kuto kununua liko mbele yetu, sio muda mrefu, na tutapoteza mali zetu, zitakuwa mali ya Mrumi. Tutoe sasa hizo mali kwa ajili ya kusambaza vitabu vya Pambano Kuu. Zama za giza la kiroho. Katika Wathesalonike wa pili sura ile ya pili mstari wa kwanza mpaka wa nne. Wathesalonike wa pili sura ya pili fungu la kwanza mpaka la nne, neno la Mungu linasema, basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msistushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwako. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalo la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Kwa ufupi, hoja ni hii: siku ya Bwana haiji mpaka afunuliwe kwanza. Ufunuliwe kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Na hapa unamaanishwa upapa. Siku ya Bwana haiji. Zingatia hilo, siku ya Bwana haiji mpaka ufunuliwe kwanza upapa. Sasa wakati Paulo anaandika wakati huu, hata upapa ulikuwa haujulikani kama ungetokea. Kwa hiyo unaona neno la Mungu jinsi lilivyo sahihi na linapaswa kutumainiwa. Upapa ulikuja kuanza hatamu yake mwaka 538. Hapa Paulo ameandika karne ya kwanza. Upapa unakuja kwenye mwaka 538. Kwa hiyo hapo mwaka 538 ndipo sasa tunaona miezi 42, miaka mitatu na nusu, ama miaka 1260, kwa sababu siku 1260, mwaka mmoja kwa siku moja, siku moja kwa mwaka mmoja ni sawa na miaka 1260 mpaka mwaka 1798. Kipindi hiki ndicho kilichokuwa kipindi cha zama za giza, kipindi cha miaka 1260, kwa upapa ukafunuliwa. Yule mpingamizi ajiinuaye kila kiitwacho Mungu na hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijifanya yeye mwenyewe Mungu akitaka kuabudiwa, mwana wa kuasi. Huyu ni papa, ama huu ni upapa chini ya kanisa Katoliki, mamlaka ya mpinga Kristo duniani, mamlaka ya shetani duniani. Hivyo ndivyo kitabu cha Pambano Kuu kinavyotueleza. Kwa hiyo upapa uliposhika hatamu yake awamu ya kwanza, ilipaswa upite muda kidogo, Alafu ndipo uje kufunuliwa upapa awamu ya pili, na ndipo upapa awamu ya pili utapelekea mpaka kufungwa kwa mlango wa rehema, mapigo saba, hatimaye Yesu kuja mara ya pili. Kwa hiyo Yesu haji kwa sasa hivi, tuko katika kipindi cha katikati ya kuja kwa Yesu mara ya pili na upapa awamu ya kwanza. Kwa hiyo kuja kwa Yesu hakuwezi kutokea mpaka upapa awamu ya pili ufunuliwe, au hatamu ya upapa mara ya pili isimamishwe, ama kusimamishwa kwa chukizo la uharibifu, ndipo kuja kwa Yesu kutakapotokea, kutakapoonekana. Nabii anasema hivi katika sura ya 3, Zama za Giza la Kiroho, Pambano Kuu, nasoma UPH 2023 ukurasa wa 39, GC ni 52 paragrafu ya kwanza. Nabii anasema hivi: roho ya kuungana na upagani ilifungua njia ya kuafifisha zaidi mamlaka ya Mungu. Shetani akifanya kazi kupitia viongozi wa kanisa wasiojiweka wakfu kikamilifu, alichezea amri ya 4 pia na kujaribu kuondoa sabato ya kale, siku ambayo Mungu aliibariki na kuitakasa, Mwanzo 2:2-3, na badala yake akaiinua siku kuu iliyoadhimishwa kama siku ya heshima ya jua. Kwa hiyo mamlaka ya upapa inadhihirishwa kwa njia ya kusimamisha siku ya ibada ya Mungu jua, ama kusimamishwa kwa viwango vya ibada ya sanamu za Kirumi, siku ya Mungu jua ambayo ni siku ya Jumapili. Kwa hiyo upapa awamu ya kwanza uliposimama ulisimamisha na sabato bandia, ukakataa sabato ya Bwana ya siku ya saba, ikasimamishwa siku ya kwanza ya juma, siku ya heshima kwa jua ama siku ya Mungu jua. Nabii anaendelea kusema badiliko hili awali halikufanywa kwa uwazi. Katika karne za kwanza, sabato ya kweli ilitunzwa na Wakristo wote. Walikuwa na wivu kwa ajili ya heshima ya Mungu na wakiamini kuwa sheria yake haibadiliki. Walilinda kwa bidii utakatifu na kanuni zake. Lakini kwa hila kubwa shetani alifanya kazi kupitia mawakala wake kutimiza kusudi lake. Kwa hiyo badiliko la kutoka sabato ya siku ya saba Jumamosi kuipeleka siku ya kwanza ya juma Jumapili halikufanyika kwa ghafla. Halikufanyika kwa ghafla. Na ndivyo hata sasa tunapoelekea sheria ya Jumapili ya kitaifa Marekani na hatimaye iwe ya ulimwengu mzima, badiliko hilo ama sheria hiyo haiji kwa ghafla, inakuja kwa ujanja, inakuja kwa vificho. Sasa angalia, liko la kujifunza hapa, ilikuwaje katika nyakati zilizopita. Ili kuzifanya akili za watu zikubali Jumapili kirahisi, Jumapili ilifanywa kuwa siku kuu ya kuheshimu ufufuo wa Kristo. Huduma za kidini zilifanywa siku hiyo. Hata hivyo, ilichukuliwa kuwa siku ya maburudisho, Sabato ikiwa bado inaadhimishwa kama siku takatifu. Ndivyo ilivyo leo. Sabato ya Wasabato mko huru, mnaendelea kuabudu siku ya Jumamosi, lakini harakati zinafanywa nyuma ya pazia kuhakikisha kwamba kunatafutiwa sababu ya kuifanya Jumapili ikubalike kuwa ni siku ya kupumzika, iwe ni siku ya ibada. Kwa hiyo sabato ya sasa watu wako huru, wanaendelea kuitunza sabato ya Jumamosi, lakini saa itafika uhuru huo utaondolewa na itabaki sabato bandia ya Jumapili kama ilivyokuwa mwanzo. Hii sabato ya kweli na bandia zote zilianza, yani hii Jumapili ilianza kama siku ya maburudisho, siku ya matukio ya kidini, ya kwamba ni siku ya kukumbuka ufufuo wa Yesu. Baadaye ikaenda mwisho hii ya sabato ya siku ya saba ikawekewa mizigo na sheria ikapitishwa kwamba sasa wote ni Jumapili, atakayebisha huyu anauawa. Na ndivyo itakavyotokea huku mwishoni. Sasa hivi wanazungumza kwamba unajua kuna mmomonyoko wa maadili, watu kwa sababu wazazi wako busy kutafuta fedha, wanafanya kazi sana, hawana muda wa kupumzika, hawakai na familia zao, malezi yameporomoka, familia zinaharibika. Kwa hiyo namna ya kunusuru familia, lazima tuwapatie wanafamilia siku moja ya kupumzika. Kwa nini isiwe Jumamosi? Kwa nini hiyo siku isiwe Jumamosi? Lakini inafanywa kuwa Jumapili.
Lakini unajua hata hivyo hii Jumapili ni siku ya ibada kwa Wakristo, lakini Jumamosi ni siku ya ibada kwa Wayahudi ama Wakristo waliofungamana na Wayahudi, lakini kwa Wakristo walio wengi ni siku ya Jumapili. Ilianzaanzeje? Hiyo ni siku ya ibada ya jua, sio siku ya ibada ya Mungu muumbaji. Oh, unajua sasa kuna watu uzalishaji wa hewa ya ukaa umezidi sana, uchafuzi wa mazingira, shughuli za binadamu, kwa sababu watu wanafanya kazi sana, wanazalisha sana, kwa hiyo uchafuzi wa mazingira, ongezeko la joto duniani, hii dunia itaangamia tusipochukua hatua. Hatua gani? Tuipatie dunia pumziko. Wanasema F Sabbath. Aha, Sunday zero carbon. Aha, kwa hiyo wanatuambia kwamba Jumapili tuitenge, inaitengwe kwa mujibu wa sheria kama siku ya kuifanya dunia ipumzike, ili angalau kuokoa kidogo uchafuzi wa mazingira. Kwa nini sio Jumamosi? Kwa nini sio Jumamosi? Kwa hiyo hata sasa tunaona harakati zikiendelea. Kwanza Jumapili ilikuwa ikianza gizani, michakato ikifanyika gizani, michakato wameisuka vizuri, sasa wanaileta hadharani. Kule Marekani, serikali ya Donald Trump, mwaka jana 2025 aliposhika hatamu, alikuwa anatekeleza kitabu kile cha Majesuit kutoka The Heritage Foundation kinaitwa The Project 2025. Mwaka huu 2026 wametoa kitabu cha kurasa 166. Ukurasa wa 38 wa kitabu hicho unataja the Uniform Day of Rest, na ambayo inatajwa kuwa ni Jumapili. Kwa hiyo hata kanisa la Waadventista wa Sabato Division ya Amerika Kaskazini, NAD, Northern America Division, walipoona kwamba kitabu hicho kimetolewa, ndipo wanashtuka sasa, wanaanza kuandika nyaraka ama wanatoa waraka wa kupinga. Haiwezekani kupinga. Mahali ilipofika Jumapili sasa inaelezwa, inaletwa hadharani, sio tena gizani, hadharani. Na mwakani 2027 sheria ya Jumapili inapita Marekani. Na tunapoyaona haya lazima tuelewe kwamba sasa ni kipindi cha hukumu ya upelelezi kwa Wasabato. Imemalizika kwa wafu, inahamia kwa walio hai. Ikimalizika kwa Wasabato, sheria ya Jumapili inatangazwa Marekani. Sasa rehema inaendelea kusihi kwa wale ambao ni sio Wasabato. Kwa hiyo ukisikia sheria ya Jumapili imetangazwa Mwadventista Msabato kule Marekani, ujue hakuna nafasi tena. Hakuna nafasi tena. Hii ilikuwa ni kipindi ambacho walinzi waaminifu, walinzi katika kuta za Sayuni, wapige tarumbeta kwa mlio maalum, wakiwaambia watu wapi tumefika katika historia ya kinabii na tunapaswa kufanya nini. Hebu tuamshe roho ya Uprotestanti wa kweli. Ndivyo Shuhuda kwa Kanisa Gombo la Saba linavyotuambia. Ndugu zangu, muda umeisha. Nabii anaendelea kusema hivi katika sura ya 3 ya kitabu cha Pambano Kuu, Zama za Giza la Kiroho, ukurasa wa 40 na 41, GC ni 53 paragrafu ya 3, unaona kwenye skrini yako. Mwasi mkuu akafanikiwa kujiinua juu ya kila kiitwacho Mungu au kuabudiwa. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 4. Alijaribu kubadili kanuni pekee ya sheria ya Mungu ambayo bila shaka inawaelekeza wanadamu kwa Mungu wa kweli aliye hai. Katika amri ya 4, Mungu anafunuliwa kuwa ni muumbaji wa mbingu na nchi, na hapa anatofautishwa na miungu ya uongo. Ilikuwa ni kwa ajili ya kumbukumbu ya kazi ya uumbaji ambapo siku ya saba ilitakaswa kama siku ya mapumziko kwa ajili ya wanadamu. Sabato ilikusudiwa kumweka Mungu aliye hai mbele ya akili za wanadamu kama chanzo cha uzima na yeye anayestahili kicho na ibada. Nabii anaendelea kusema, Shetani anapambana kuondoa kicho cha mwanadamu kwa Mungu na kuondoa utii wao kwa sheria yake. Hivyo anaelekeza juhudi zake hususan dhidi ya amri inayoelekeza watu wa Mungu, inayoelekeza watu kwa Mungu muumbaji. Unapaswa ujihadhari ndugu mtazamaji, hata wewe Mwadventista Msabato, unaitunzaje Sabato? Waadventista wa Sabato kwa kweli tunaongoza kwa kuivunja Sabato. Tunapika siku ya Sabato, tuna brush siku ya Sabato, tunasikiliza miziki ya kidunia siku ya Sabato, tunatazama mipira siku ya Sabato. Tunafanya nini?
Tunatazama movie siku ya Sabato, tunazungumza mazungumzo yetu siku ya Sabato, tunajadili siasa siku ya Sabato, tunajadili mipira siku ya Sabato, tunafanya mambo ya anasa zetu siku ya Sabato. Nataka niwaambie, Wasabato wasioitunza Sabato kwa uaminifu watapokea alama ya mnyama. Imeandikwa kwenye kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho, nenda kasome. Lazima utapokea alama ya mnyama. Yaani kuna namna fulani, kuna roho inayotuunganisha na ulimwengu. Hauna tofauti wewe na mtu wa Jumapili. Unafanya biashara siku ya Sabato, duka lako liko wazi mpaka saa 2 usiku siku ya Ijumaa. Unafanya starehe zako na anasa zako siku ya Sabato. Wewe utapokea alama ya mnyama, utapokea alama ya mnyama. Sabato inapaswa kutunzwa kwa wivu mkubwa, na wanaotunza Sabato kwa wivu mkubwa, hao ndio watakaopokea muhuri wa Mungu. Utapokea muhuri wa Mungu. Nabii anaendelea kusema hivi katika Pambano Kuu UPH 2023 sura ya 3 Zama za Giza la Kiroho ukurasa wa 42 GC ni 56 paragrafu ya kwanza, anasema hivi: watu walifundishwa sio tu kumwangalia Papa kama mpatanishi wao, bali kutumainia kazi zao wenyewe kuwapatanisha kwa ajili ya dhambi. Safari ndefu za kwenda kuhiji, matendo ya kitubio na ibada ya mifupa ya watakatifu, ujenzi wa makanisa na maeneo matakatifu na madhabahu, malipo ya pesa nyingi kwa kanisa, haya na matendo mengi kama hayo yaliingizwa ili kumfurahisha Mungu au kupata upendeleo wake, kana kwamba Mungu alikuwa kama wanadamu anayekasirishwa kwa mambo madogo madogo au anayepozwa kwa zawadi na matendo ya kitubio. Kwa hiyo alipofunuliwa mwana wa kuasi, sio tu kwamba watu waliongozwa kumwelekea papa na makasisi na mapadri kwa ajili ya msamaha wa dhambi, lakini pia watu walifundishwa kutumainia kazi zao wenyewe. Kwa hiyo haki ya kuhesabiwa haki bure kwa imani kukaondolewa pamoja na Sabato. Na ndio maana shetani, mahali fulani Roho Nabii inasema alimwona shetani na kikao chake cha malaika walioasi pamoja naye, akiwaambia hivi, hawa watu wanaoitunza Sabato, nuru hiyo hiyo ya Sabato itawaongoza kuelewa Yesu yuko wapi, anafanya nini. Kwa hiyo shikilieni hawa watu mpaka kazi ya upatanisho itakapomalizika. Kwa hiyo habari ya Sabato inaenda sambamba na huduma ya Yesu patakatifu pa mbinguni. Na ndio maana hata Ellen G. White katika kitabu cha Early Writings anasema katika njozi alionyeshwa pazia likaondolewa, Yesu akaingia chumba cha patakatifu patakatifu, alafu lile sanduku likafunguliwa, akaona mbao mbili zenye amri 10, na ile amri ya 4 ikang'aa zaidi kuliko zingine. Kwa hiyo huduma ya Yesu patakatifu pa mbinguni lazima itulete kwenye utii kamili wa amri za Mungu kwa neema ya Yesu. Na ndio maana Ufunuo 14:12 hitimisho la jumbe za malaika watatu nasema hapa ndipo penye subira watakatifu wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Na imani ya Yesu. Kwa hiyo nuru inayotuongoza kuielewa Sabato ya Bwana ni ipi, ndiyo nuru hiyo hiyo inayotuongoza kujua Yesu yuko wapi. Kwa hiyo habari ya huduma ya Yesu patakatifu pa mbinguni, patakatifu pa patakatifu mbinguni, katika kile chumba cha pili, ama tunaposema hukumu ya upelelezi, inapaswa ifahamike kwa watunza Sabato. Inapaswa ifahamike kwa watunza Sabato ili waelewe ya kwamba huyu wanayemwabudu rehema yake ilivyofunuliwa na namna wanavyoweza kuhesabiwa haki bure kwa imani, namna wanavyoweza kuhesabiwa haki bure kwa imani. Dhambi inakoma vipi kwao? Wakati mchakato wa kuondoa kumbukumbu za dhambi katika vitabu vya kumbukumbu mbinguni unaendelea, ndio hukumu ya upelelezi, huku duniani ilitakiwa tushirikiane na Yesu, tumfate kule aliko kwa imani, tukiwa washindi kamili wa dhambi. Kwa hili lilipaswa lieleweke. Waadventista wa Sabato, wakati sheria ya Jumapili inakaribia kupitishwa Marekani, ilitakiwa sasa Wasabato tu tumepata ushindi kamili wa dhambi. Ilitakiwa sasa wachungaji, viongozi wa kanisa, wainjilisti, wazee wa makanisa, wahubiri wa neno, tuwafundishe watu Sio tu kuitunza Sabato kwa uaminifu, lakini pia kuwaelekeza Yesu yuko wapi. Hizi institution mbili zinatakiwa zifahamike vizuri. Huduma ya Yesu patakatifu pa patakatifu mbinguni, pamoja na Sabato ya kweli, namna inavyotunzwa. Na niwaambie, mtu anayejitakasa, aliye serious na kutaka kuokolewa, anayemsubiri Yesu, aliye mwaminifu kwa neno la Mungu, lazima ataongozwa kuitunza Sabato kwa wivu mkubwa, lakini pia atajiandaa kiroho akimtafuta Mungu kwa maombi ya dhati, kwa kusoma neno la Mungu, akijitakasa kila siku, akimlilia Mungu ili neema yake imsaidie kushinda dhambi na mielekeo yote ya uovu. Ukiona Mwadventista anacheza cheza na utunzaji wa Sabato, anaichezea Sabato kihoe, anaichukulia Sabato hohehahe, anafanya anavyojisikia siku ya Sabato, ujue huyu hata mahusiano yake na Yesu yamekufa. Mahusiano yake na Yesu yamekufa. Ndugu zangu Waadventista wa Sabato, tuamke, kwa sababu muda umeisha. Sherehe ya Jumapili imekaribia Marekani. Sikia katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13 fungu la 16 mpaka 18 imeandikwa hivi: naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa masikini na walio huru kwa watumwa watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao, tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Aha, Ufunuo 13 kuanzia fungu la 11 mpaka 18, hapo tunaanza kuona mnyama wa pili na aliye kama mwanakondoo, ambaye alinena kama mwanakondoo mwenye pembe mbili, lakini atanena kama joka. Hili ni taifa la Marekani. Mnyama wa kwanza, Ufunuo 13 fungu la kwanza mpaka la 10, ni mamlaka ya upapa. Aha, huyu mnyama wa pili atakachokifanya ni kuponya jeraha la mauti. Yaani jeraha la mauti lilitokea mwaka 1798 wakati upapa umeanguka. Yaani upapa maana yake ni muunganiko wa dini na serikali, ama kuwa juu ya dola, kanisa kuendesha serikali, kanisa kuwa juu ya dola, huo ndio upapa. Ehe. Kwa hiyo hatamu hii ya kwanza ya upapa, ambapo Wathesalonike wa pili sura ya pili kuanzia fungu la pili mpaka la 4 inasema kwamba haiji siku ya Bwana mpaka amefunuliwa kwanza yule asi, mwana wa kuasi, ule ukengeufu umefunuliwa wazi, yule kimpingamizi ajiinuae juu ya kila kiitwacho Mungu, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu na kutaka kuabudiwa akijifanya yeye mwenyewe Mungu. Kwa hiyo awamu ya kwanza upapa ulipoinuka miaka 1260 ilikoma 1798, jeraha la mauti likaupata upapa, yaani upapa ukaanguka, yaani dini na serikali vikatenganishwa, yaani upapa haukuwa juu tena ya serikali na kuongoza dola ama kuongoza serikali za kidunia. Kwa hiyo jeraha la mauti litakuja kuponywa na taifa la Marekani. Litaponywa wakati gani? Marekani itakapotangaza sheria ya Jumapili ya kitaifa. Hapo viwango vya ibada ya sanamu za Kirumi vitakuwa vimesimamishwa, na hilo ni chukizo la uharibifu, na huko ni kuponya jeraha la mauti kwa ukamilifu. Limeshaanza kupona tangu 1929 wakati wa Benito Mussolini alipotambua tena Vatican kama mamlaka kama nchi huru. Hapo jeraha la mauti lilikuwa limeanza kupona, upapa ukaanza kujiimarisha. Sasa hivi tunazungumzia upapa umeshateka serikali ya Marekani. Ukisoma Daniel sura ya 11 kuanzia fungu la 40 mpaka 45, upapa umeshateka nchi ya Marekani. Kwa hiyo majesuiti wanaongoza serikali ya Marekani, kwa hiyo wanafanya wanavyotaka. Kwa hiyo tunakoelekea sasa ni kupitishwa kwa sheria ya Jumapili, na mahali tulipofika sasa, Waadventista wa Sabato, huu ni mwaka 2026, dunia inatakiwa yote iandaliwe kupokea sheria ya Jumapili. Kwa hiyo majesuiti wameteka serikali ya Marekani, na ndio maana The Heritage Foundation wanaongoza mchakato huu wa kuelekea kutangaza kwa sheria ya Jumapili Marekani. Walitoa kitabu cha Project 2025 na sasa kuna kitabu kinaitwa Saving America by Saving the Family. Ukurasa wa 38 inataja the Uniform Day of Rest, Yaani siku ya pamoja ya kupumzika. Na hapo ukisoma utaona kabisa ni Jumapili. Wanataka waanze katika manispaa, katika majimbo, waelekee mpaka sheria ya Jumapili ya kitaifa. Kwa hiyo mwaka huu 2026 tunaona kabisa tumekaribia hiyo sheria ya Jumapili, na unabii unatuleta 2027, sheria ya Jumapili inapita Marekani na itasambaa ulimwengu mzima. Kwa hiyo dunia inatakiwa iandaliwe. Ndio maana mnaona hata Marekani inataka kuvamia Iran. Lengo ni nini? Lazima mamlaka ile, serikali ile, ile rejimu ile ya kina Ayatollah Ali Khamenei iangushwe chini. Korea Kaskazini lazima iangushwe chini, Urusi, China lazima zote ziwajibishwe hizo, na hatimaye sasa nchi zote duniani ziwe tayari kumsujudia Papa. Aha. Ufunuo 14 fungu la 9 mpaka la 11 linatuambiaje? Katazo ama onyo la kutomwabudu mnyama, na kuisujudia sanamu yake, na kutoipokea chapa yake. Mnyama ni upapa, hatakiwi huyu kuabudiwa. Ole wake atakayemwabudu nini? Sanamu ya mnyama ni kuunganisha dini na serikali. Dini na serikali vinapounganika pamoja, matamko yao, mashinikizo yao hatupasi kuyatii. Huko ndiko kuto kusujudia sanamu ya mnyama. Chapa yake ni sheria ya Jumapili, ibada ya Jumapili hatupasi kuipokea. Sasa je, tunajiandaaje kutoipokea alama ya mnyama? Hiyo chapa ya mnyama, alama ya mnyama, tunajiandaaje kuto kuipokea? Lazima sasa tuwe tumepata ushindi kamili wa dhambi ili majina yetu yabaki kwenye kitabu cha uzima. Sheria ya Jumapili inapotangazwa, sisi tunapokea mvua ya masika, tunahubiri onyo la mwisho kwa ulimwengu. Yeyote ambaye anakataliwa kwenye hukumu ya upelelezi inayoendelea sasa kwa Waadventista wa Sabato, jina lake linapoondolewa kwenye kitabu cha uzima, huyo atapokea alama ya mnyama. Yule jina lake ambalo limebaki atapokea muhuri wa Mungu, atajazwa mvua ya masika. Ndio maana tunapaswa kuwa makini na hii One Voice 2027. Hatuoni kanisa tukiandaliwa kukabiliana na zahama inayokuja. Badala yake kanisa tunadanganywa tu katika kivuli ya kwamba mlipuko wa Injili, tunasherehekea miaka 2000 ya ubatizo wa Yesu, lakini so what? Mbona hatuambiwi ya kwamba Sunday Law 2027 inapita, dunia yote inawajibishwa? Sheria ya Jumapili 2027 inapopita, wote tuwe na sauti moja, one voice. Hii one voice sio ajenda ya Mungu, ni ajenda ya majesuiti waliojipenyeza kwenye kanisa la Mungu. Hoja ya msingi ni hii: watu waambiwe ya kwamba Yesu yuko wapi, anafanya nini, hukumu ya upelelezi inafanyikaje, tunawezaje kupata ushindi kamili wa dhambi wakati mchakato wa kuondoa dhambi katika vitabu vya kumbukumbu mbinguni unafanyika. Sisi huku duniani tunawezaje kupata ushindi kamili wa dhambi, iondoke ndani yetu? Na kitabu cha Pambano Kuu tunachotoka kukisambaza ndicho kitakachowasaidia watu kuelewa. Tukijifunza kitabu cha Pambano Kuu, tukifundisha familia zetu, tukifundishana makanisani, kitabu hiki kitaleta uamsho mkubwa kwa kanisa la Mungu. Kwa nini tusifanye kitabu cha Pambano Kuu kuwa ndio lesoni yetu? Katika tunasoma lesoni, tunajifunza lesoni, lakini je, ukweli wa sasa unaopatikana kwenye kitabu cha Pambano Kuu tunaufahamu? Unaifahamu sura ya 28 ya kitabu cha Pambano Kuu inazungumzia nini? Sura ya 24 inaeleza nini? Mbona imewekwa bayana sana? Tunawezaje kupata ushindi wa dhambi? Hukumu ya upelelezi inafanyikaje? Hayo yote watu wengi hawayafahamu. Ndugu zangu, tuamke, tafuteni kitabu cha Pambano Kuu mkisome. Haya yaliyoandikwa kwenye kitabu cha Pambano Kuu yanatakiwa yafahamike kwa ulimwengu mzima, na hivyo baada ya kukisoma tusambaze kitabu hiki kwa wingi sana, tusambaze kama majani, watu wa Mungu wakaione nuru tunakoelekea katika zama za giza tena, kipindi cha miaka 3.5, siku 1260 halisi, literal days, siku 1260 za utawala wa upapa kuanzia 2027, miaka 3.5 inatupeleka 2031. Rehema inakoma, miaka 6000 inakoma, Yesu lazima aje mara ya pili. Kwa hiyo haji Yesu mpaka afunuliwe kwanza huyu mpingamizi huyu, huyu mpinga Kristo huyu afunuliwe. Alifunuliwa zama za giza, lakini atafunuliwa awamu yake ya pili. Taifa la Marekani ndio liko mbele, ndio champion katika kutimiza huu nabii kama Ufunuo 13 ilivyotabiri. Fuatilieni serikali ya Trump muone ilipofikia. Ndugu zangu, haiwezekani kurudisha nyuma mchakato huu. NADI, Northern America Division, kanisa la Waadventista wa Sabato Division ya Amerika ya Kaskazini, wanatoa waraka wa kupinga. Haiwezekani kupinga. Tungepinga miaka ya huko nyuma. Tuwaambie watu ukweli, muda umeisha.
Waadventista amkeni, Yesu anarudi. Tuache kucheza na ulimwengu, tuanze kuondoka mijini, tuanze kuuza mali zetu, tutoke twende mashambani, tukaandaliwe ili tupokee mvua ya masika, tusambae kila mahali kuhubiri kilio kikuu, onyo la mwisho kwa ulimwengu. Muda umeisha. Ndugu zangu amkeni, ndugu zangu amkeni, dhambi ikome kwenye maisha yetu. Wachungaji waambieni watu ukweli, wainjilisti waambieni watu ukweli, viongozi wa kanisa waambieni watu ukweli. Tuache kuwaongoza kwenye marching kwenye mitaa ya barabara za lami na brass band za polisi. Uzinduzi wa One Voice 2027, unaelewa maana yake? Kwa nini hatuwaambii kwamba 2027 sheria ya Jumapili inapita, watu waamke, badala ya kumachi kwenye barabara za lami? One voice, one voice, one voice. Tungewaambia watu watubu na kuungama dhambi, tungewahimiza watu wanunue kitabu cha Pambano Kuu, tungerahisisha hata bei ipatikane kwa nafuu, kitabu hiki kisambazwe, watu wasome, kifundisho makanisani, tukifanya ndicho kitabu chetu cha utume. Hata kama tulikifanya miaka miwili iliyopita haitoshi. Hiki kilipaswa kuwa kitabu cha kusambaza miaka yote, hakihitajiki kuwa mbadala wa kitabu kingine. Maneno yenye Matumaini kinauzwa shilingi 3,000. Pambano Kuu kinachotakiwa kusambazwa kama majani kinauzwa 24,000. Can you imagine? Mchapishaji ni mmoja, Ufunuo Publishing House. How come? Tunatakiwa tusambaze hiki. Ndugu zangu, tuamkeni, uzeni mali zenu sasa, tununue vitabu hivi popote vinavyopatikana kwa gharama nafuu, kwa kadri inavyowezekana, tusambaze kama majani. Huu ni wito mtakatifu. Katika wito wa kulielewa Pambano Kuu, tunawasilisha uchambuzi wa kitabu cha Pambano Kuu, na hapa tulikuwa tunachambua sura ya 3, zama za giza la kiroho. Ilitimia katika zama zile, hata upapa ukaibuka, na hatimaye giza la kiroho litakuja tena awamu ya pili ya utawala wa upapa. Umejiandaeje katika dhoruba inayokuja? Umejiandaeje alama ya mnyama inayokuja? Umejiandaeje kwa mateso yanayokuja? Maandalizi ni ya kimwili na ya kiroho. Tafuta kujua mambo haya, na ni haki yako kujua. Wewe mwenyewe unawajibika na ndio utakayesimama mbele ya hukumu. Vitabu vipo, nenda kasome, usimwamini yeyote. Mungu akubariki na Mungu atusaidie tusimame imara, tujiandae, muda umeisha. Tuombe. Baba mwema, tusaidie kuelewa wapi tumefika katika historia ya kinabii. Tuamshe. Asante kwa